Mpenzi mtazamaji wa Jenerali Online, karibu tena katika kipindi hiki ambacho kinajikita moja kwa moja katika mada yetu kuu, uchaguzi Tanzania 2020. Na leo nimepata bahati ya kuwa na mgombea mmojawapo mtiania katika chama chake, lakini ni mgombea ambaye amejiandaa vilivyo ili kupambana na shughuli za kutafuta ridhaa ya Watanzania ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye si mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. LazaroNyalandu, karibu sana katika kipindi hiki Jenerali Online.
Asante. Asante sana.
Kwanza ningeanza kwa kukupongeza, wewe ni mwanachadema, ni kiongozi wa Chadema, na hivi karibuni na wala si muda mrefu uliopita, Chadema katika kamati kuu imepitisha majina yatakayokwenda baraza kuu, na wewe ni mmoja wa wale waliopendekezwa kupelekwa mbele ya baraza kuu. Hii ni hatua moja kubwa sana, hongera sana.
Asante sana.
Hebu tueleze, naona ilivyotangazwa ni kwamba wewe umekuwa wa kwanza katika kundi la hao watu watatu ambao watakwenda baraza kuu kwa kupata kura zote za kamati kuu ya Chadema, ukifuatiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu na akifuatiwa yeye na Bi Mayrose Majinge. Ilikuwaje mpaka ukafika hapa, Mheshimiwa Nyalandu?
Kwanza nakushukuru sana. Ninafurahi sana kuwa kwenye show hii ya Jenerali. Ninakusikia na kufahamu, lakini sasa kwa sababu imekuwa ni heshima sana kupata opportunity hii, naomba nikushukuru wewe na viewers wako, na niko tayari sasa katika hii fursa mpya ambayo nimeipata.
Karibu, karibu sana.
Ilikuwa ni furaha sana jana. Kamati kuu iliamua katika mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida kupiga kura, ili kama ambavyo mwenyekiti wetu Mbowe amesema, chama chetu ni cha demokrasia, na ili demokrasia ianze katika ngazi ya kamati kuu ya kutoa mapendekezo yake kupeleka wajumbe watatu baraza kuu. Uamuzi uliofanyika ilikuwa ni zipigwe kura, na wajumbe wote wa kamati kuu walipata fursa ya kupiga kura tatu tatu. Wagombea ambao walifika mpaka mwisho tulikuwa 7, na iliwapendeza wajumbe wa kamati kuu, ilimpendeza Mungu, mimi nikaweza kuwa mshindi wa kwanza kwa kupata kura zote, na nikafuatiwa na Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Roy Mayrose kama ulivyosema. Lakini cha muhimu hapa ni kwamba chama chetu kimepata watu watatu, wote muhimu, wote ni watu ambao naamini wamejiandaa, naamini wanao uwezo, naamini wanao utayari. Na sisi kama wanachama wa Chadema tunakwenda tukiwa katikati ya kinyang'anyiro. Sisi ni washindani miongoni mwetu, na ni matumaini yangu na ni matumaini yetu kwamba wanachama na wajumbe wa baraza kuu watapata fursa ya kutuangalia, kutupima na hatimaye kuweza kupigia mmoja wetu aweze kuwa mshindi na kupeperusha bendera ya chama chetu.
Huu mchakato ndani ya Chadema umekuwa labda ni kwa mara ya kwanza unafanyika. Sijawahi kusikia mchakato kama huu ndani ya Chadema tangu Chadema imeanza, na katika ile miaka ambapo Chadema ilisimamisha mgombea urais. Kuna uchaguzi mmoja nadhani hakukuwa na mgombea wa Chadema katika kinyang'anyiro cha urais. Huu mchakato umewasaidia kukijenga chama, kukiimarisha, kuwaunganisha wanachama wake au kuwaparaganyisha na kuwagawa? Maanake naona walijitokeza wengi kidogo mwanzoni.
Jenerali, nikuhakikishie kwamba chama kikikua ndio haya yanatokea. Kwa mfano, chama kama Chadema sasa kipo kila tawi, kipo kila kijiji, na katika vijiji tuna maeneo tunaita mashina, tunaita misingi, sisi tunaita mashina, misingi ambayo wanachama wetu wanaanzia kwenye level ya chini. Ni chama ambacho kimekuwa misingi, matawi, vijiji, kata, tarafa, wilaya, majimbo, wilaya, kanda na taifa.
Na mtandao wa chama umekuwa katika kanda zetu zote 10, Pemba na Zanzibar kwa zile mbili za visiwani, lakini na kanda zingine 8 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikihusisha mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni watu wafahamu kwamba Chadema ni chama cha Watanzania mamilioni na mamilioni ambao wako tayari kuingia katika siasa za ushindani, na namna pekee unaweza ukafanya unapokuwa na mamilioni ya wanachama, maoteo, matamanio yao ya nani awe mgombea, ni lazima ushindani wa ndani ufanyike. Na ndio maana tumeanza kinyang'anyiro hiki cha urais, watu wengi, na process ya kwanza, ile hatua ya mwanzo imekuwa ni kupigiwa kura. Wale walioshinda watatu wote wanasogea sasa kwenye baraza kuu, watapigiwa kura. Na kutoka baraza kuu, kama kura zimekamilika pale sawa, hazijakamilika baadhi ya majina yatapelekwa mkutano mkuu. Lakini mwisho wa yote mkutano mkuu wa Chadema ndio utakayeamua ni nani awe mpeperusha bendera ya chama, na ushindani huo sasa ndio tutakuwa tayari kusema tunaenda kushindana vipi na Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo, kwa fikra yako ni kwamba hii process, huu mchakato umeimarisha chama.
Huu mchakato unaimarisha chama kweli kweli. Umegusa nyoyo za watu, na kama unavyojua vinyang'anyiro vinaparagaisha watu kidogo, lakini tunakuwa na uwezo wa kurudi. Kwa hiyo makundi yote ambayo yametokana na vinyang'anyiro vya ubunge, udiwani na baadaye uraisi yataungana pamoja chini ya uongozi wa chama chetu, na sisi kama chama na wanachama wetu tutakwenda tumbebe mgombea wetu, tumnadi nchi nzima, tuwe tayari kwenda kuichukua dola kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania.
Kamati kuu ni watu wachache kidogo, ni kama 30 hivi. Lakini mkutano, baraza kuu ni watu wengi zaidi, watu takriban 500. Kwa hiyo malumbano yatakuwa kidogo makali pale, na zitapita kampeni za chini chini nyingi tu kama wanasiasa walivyo siku zote. Hatutaona kwamba mtagawanyika zaidi kwenye baraza kuu na hatimaye kwenye mkutano mkuu kuliko ambavyo ilikuwa inawezekana ndani ya kamati kuu?
Hata ndani ya kamati kuu kulikuwa na mgawanyo, tukiangalia hata kura zilivyopigwa, wajumbe walikuwa na hisia tofauti tofauti juu ya nani kila mjumbe anaona angefaa. Na katika demokrasia, wanaopata kura nyingi wanaungwa mkono, wanasonga mbele. Katika baraza kuu chama chetu kimepitia ushahidi wa uchaguzi. Kwa mfano Disemba tulikuwa na uchaguzi katika baraza kuu. Tulikuwa na uchaguzi nani waweze kuwa viongozi wetu. Kwa mfano tulichagua wajumbe wa kamati kuu, tulichagua aina fulani ya viongozi, viongozi wa mabaraza, na kulikuwa na ushindani mkali, na ushindani ule unakifanya chama chetu kuwa imara zaidi. Na tutakapoenda kwenye mkutano mkuu, naomba watu waseme, zamani watu walikuwa wanasubiri mkutano wa Chimwaga pale Dodoma wa CCM. Sasa hivi mkutano unaosubiriwa Tanzania hii kabla ya uchaguzi ni mkutano mkuu wa Chadema, ni baraza kuu la Chadema, kwa sababu kitakachotokea kwenye baraza kuu sisi wenyewe ambao ni watiania bado hatufahamu. Tunawarudia wanachama wetu, tunawaomba, wanatuuliza maswali, wanatufahamu, na ni kama ile wanasema zifahamuni, zipimeni kila roho. Wanatupima, wanaangalia nia zetu ni nini, maono yetu juu ya nchi ni nini, tutapenda kuendaje, mashirikiano yetu ndani ya chama na upana katika nchi tukoje. Wanachama hawa watakapotupima, wanachama hawa wataamua kupitia kura, na watakapoamua kupitia kura, uamuzi wao ndio utakuwa uamuzi wa mwisho.
Nikuulize, kwa sababu sijapata nafasi ya kukutana na wewe katika miaka ya karibuni hapa. Nini kilikufanya ukaachana na CCM? Ni kwamba uliona kwamba ndani ya CCM mpaka uje kupata nafasi ya kugombea urais itakuwa kazi kubwa sana, ukaamua kutoka kwa sababu labda katika vyama vya upinzani kuna upenyo ambao unaweza kupitia mpaka ukawa rais, au ni sababu nyingine ya msingi zaidi?
Jenerali moja ni muhimu watu wakafahamu, na nadhani kwa kuwa naongea na wewe, mimi nimezaliwa nikiwa Kijana aliyekulia ndani ya CCM. Baba yangu Mzee Nyalandu yupo, alikuwa mwenyekiti wa kijiji wa chama wa kijiji cha Pohama na alikuwa pia mwenyekiti wa kijiji wakati wa chama kimoja. Nimekulia katika mazingira ya mimi kuwa mtoto wa kiongozi wa kijiji, na baadaye mimi nikajiunga na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa chipkizi, nikawa mwenyekiti wa mkoa wa vijana wa CCM, baadaye nikaendelea mpaka nikawa mbunge, mpaka nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, nikawa naibu waziri, nikawa waziri. Nimekuwepo, nimeviona hivyo vyote. Nimeona uwepo ndani ya utawala, nimeona uwepo ndani ya uongozi wa nchi. Nimekaa katika baraza la mawaziri kama sehemu ya maamuzi ya mambo yote yanayotokea katika nchi yetu. Lakini nilichoamua, uamuzi niliofanya mimi ulitokana kimsingi na kuona kwamba kile ambacho nilikiamini katika CCM, imani niliyoijenga katika Chama cha Mapinduzi, CCM ile iliyokuwa CCM ya Julius Kambarage Nyerere ambayo niliamini, nilifika mahali niliona wameiacha, na kimsingi naona CCM iliniacha mimi njiani nikiwa na imani ile ile ya mwanzo, ikawa ni CCM tofauti na ile ambayo tulifahamu. Misingi ya uanzishwaji wa CCM ikawa imeachwa na wanachama wengi wa CCM, ukiongea nao moja moja watakwambia. Na kikubwa kilicho trigger sasa mimi kuamua kuondoka, badala ya kuendelea kulalamika pembeni ukiwa na wenzako kwa mambo ambayo umeyasemea miaka na miaka, na hasa miaka ya utawala huu wa awamu ya tano, kuna mambo ya msingi mahususi ambayo sikuwa nayakubali, lakini tuliyajadili, tulizungumza, na nilipoona sitakuwa na uwezo wa kuyabadilisha, niliamua kwa makusudi kwamba nitajiunga na chama kingine cha upinzani ili niwe huru kutoa mawazo yangu, ili niwe huru kuwa sehemu ya wanaharakati na wapinzani, kujaribu kutafuta mwafaka wa kuwaomba Watanzania tubadilishe baadhi ya mambo kupitia kura. Na moja ya jambo kubwa sana ilikuwa ni kutokukubaliana kabisa na mwingiliano mkubwa sana uliokuwa unafanywa na muhimili wa dola kwenye mihimili mingine, hususan bunge na uhuru wa bunge. Na utakumbuka mimi nimekuwa mbunge tangu wakati wa awamu kama nne, alipokuwepo Mzee Sitta mimi nilikuwa mbunge, alipokuwepo Ndugai nilikuwa mbunge, alipokuwepo Mama Anne Makinda nilikuwa mbunge, na kabla Mzee Sitta mimi nilikuwa mbunge. Kwa hiyo nimekuwa mbunge wa kuchaguliwa kwa awamu kama nne na ni muda wa kutosha kwa mbunge. Sasa uingiliano ule ulikuwa umeharibu kabisa dhana nzima ya utawala wa uhuru wa mihimili, namna gani bunge litaendesha shughuli zake kama institution huru ya kutunga sheria na kuifanya serikali iwajibike kwa wananchi kupitia bunge. Sikuwa naliona likitokea, na niliona bunge kama limekuwa la rubber stamping, na halikuwa linanipa furaha kila nikiingia bungeni na kurudi nyumbani kuona yale ambayo ni matarajio ya wananchi, matamanio ya waliotuchagua, hatuna namna yoyote ya kuelezea, na naona kwamba mwendelezo wa kuburuzwa ulikuwa ni mkubwa. Na nikatazama upande wa mahakama, naona kulikuwa na kazi ya kufanya. Tunahitaji mahakama ambayo iko huru, inajitegemea kimuundo, kimfumo, kiuendeshaji, kifedha, ili sasa hata mwananchi wa kawaida akikosana na serikali au na mtu aende mahakamani apewe haki. Na baada ya kuona hivyo, pamoja na mambo mengine, nilikuwa niko concerned na ulazima wa kurekebisha mfumo wa utoaji haki nchini, na nilikuwa napenda sana tufanye mabadiliko na marekebisho kwenye criminal justice reform ya Tanzania. Kwa mfano, serikali inayo mamlaka kamili ya kumkamata mtu yeyote anayetuhumiwa kwa kosa lolote, ndio shughuli ya serikali. Lakini serikali haina mandate, haina power wala mamlaka ya kumkamata mtu ambaye ametiwa, amekisiwa kufanya kosa kabla hajatiwa hatiani na mahakama. Lakini kilichotokea ni kwamba kutokana na sheria mbalimbali ambazo zilikuja kutungwa aidha kwa haraka, kwa mihemko au mbaya, zimewafanya baadhi ya watu kwa mfano watiwe rumande au nguvuni au kizuizini kwa mwezi mmoja, mwaka, miaka miwili, mitatu, minne bila kufikishwa mahakamani na bila kesi zao kuamuliwa na mahakama. Na nadhani katika nchi iliyo huru, katika nchi ya karne ya 21, ni vema sisi sote, haijalishi wewe ni mwana CCM au mwana Chadema, tukahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata fursa sawa mbele ya sheria na serikali isiwe na mkono mrefu wa kukuumiza wewe uliotuhumiwa bila kupata fursa ya kujitetea mbele ya mahakama. Nadhani hizo reform ni moja ya mambo ambayo nilikuwa na hamu sana ya kuona kwamba kwa kweli lazima tuzipigie kelele, tuwaombe wananchi watupe ridhaa, tuzibadilishe, tuweze kusonga mbele. Pamoja na mambo mengine, nilijiuzulu nafasi zangu zote ndani ya CCM nikajiunga na Chadema mwaka 2000 na mwaka 2017.
Na unaonaje tangu umejiunga na Chadema, ukuaji wa nguvu za Chadema, mazingira yakoje ya chama kufanya kazi za kisiasa kama ambavyo mnataraji, yako sawasawa au kuna matatizo?
Nikwambie tu kama nilivyosema, political landscape, aina ya uhuru wa kufanya siasa za upinzani wa mwaka 2020, 19, 18, 17 ni tofauti sana na ile Tanzania tuliyokuwa tumeifahamu ya Nyerere, ya Mwinyi, ya Mkapa, ya Kikwete. Na uhuru wa kisiasa umeminywa sana, uhuru wa habari pia umeminywa sana. Na kwa vyovyote vile mazingira ya kufanya siasa upinzani yamekuwa magumu sana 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 sana, na ndio maana nasema moja ya kitu ambacho tutawaahidi wa Tanzania baada ya vinyang'anyiro vyetu ni kwamba Chadema ikiingia madarakani, moja ya kitu ambacho tutakifanya mapema sana ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha mfumo wa uendeshaji wa siasa za nchi, ikiwa ni pamoja na chama tawala kama ni Chadema kiko madarakani, kitatoa ruhusa ya kudumu na ya daima kwa wapinzani wake wakiwepo CCM kufanya siasa zao za upinzani za kutukosoa masaa 24 muda wote. Lakini vile vile wanahabari, kwa kuwa ni nguzo muhimu sana ya kuisimamia serikali katika namna ambayo inaifanya serikali iwe vigilant wakati wote, tutawapa uhuru wao wa kutosha, ikiwa ni pamoja na uhuru wa vyanzo vya habari. Kwa hiyo kama tunaweza tukaprotect, tukawa na sheria inayolinda vyanzo vya habari, wanahabari wanakuwa na uhuru wa ziada katika kuhakikisha kwamba wanakuwa nguzo muhimu ya kutuangalia serikali tunafanya nini. Na naamini kwamba tunaweza tukafanya hivyo. Na kwa hiyo tangu niingie Chadema nimeona hizo changamoto, na sasa hivi ninachotaka kusema, kwa kuwa tumeingia kipindi cha uchaguzi, moja, tunajiandaa. La pili, Watanzania wafahamu kwamba tuna nguvu ya umma, tunao watu mamilioni na mamilioni. La tatu, tunawaendea CCM tukiwa na umoja wa ajabu ambao haujajengeka, haujawepo katika chaguzi nyingi kama sio zote zilizopita. Na Chadema ya 2020 sio Chadema ya 2015. Na mimi ninawaambia, mimi ningekuwa mbunge, ningekuwa nagombea ubunge CCM au nagombea ubunge urais CCM, nisingewachukulia poa kabisa Chadema, kwa sababu power iliyoko kwa upinzani, determination au shauku ya Watanzania kuleta mabadiliko ni kubwa sana. Na uchaguzi huu utakuwa mtamu kwa sababu utakuwa ni uchaguzi wa ushindani katika historia ya Tanzania, na tunapenda kwenda kuishinda CCM.
Unasema kwamba nafasi ya kufanya kazi ya siasa imekuwa finyu sana, lakini imekuwa na ukifanya siasa wazi wazi. Nimeona ile bonge ya basi umetembea nayo sehemu nyingi za nchi, na huku sijasikia umekamatwa, sijasikia umetiwa msukosuko na polisi. Hiyo haikushangazi wewe?
Okay, la kwanza nimezungumzia democratic space kwa ujumla wake katika miaka hii mitano ambako mikutano ya hadhara haikuwepo, wananchi hawakuwa na fursa ya kuangalia deliberation za ndani ya bunge, ni nini wawakilishi wao wanajadili. Hiyo imeminya sana, kwa sababu kawaida ushiriki wa watu ili wawe na utayari na ufahamu wa kuja kuwachagua tena wabunge wao au wawakilishi wao au kuwabadilisha, huwa ni muhimu wakafahamu ni nini kinaendelea katika vyombo vya uwakilishi, lakini pia na wale ambao wako kwenye upinzani wana fursa gani ya kuendelea kuwa sehemu ya changamoto Kuipa changamoto serikali iliyoko madarakani kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara. Hiyo space imenyimwa sana katika hiki kipindi na wote tunakubaliana. Mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi na kama mnavyofahamu ni haki kabisa ya kikatiba na serikali hawajaweka inuendo kwa mgombea yeyote wa urais kutoka upinzani, mimi nikiwa mojawapo. Sijaona hata wa wenzangu wengine au walio kwenye vyama vingine walalamike kwamba katika wao kupita kuomba wadhamini, labda nimeenda Mbeya, nimeenda Shinyanga, nimeenda labda mkoa wa Mara, nimezuiliwa. Mimi nimepita nikisafiri na basi karibu mikoa mingi, karibu kanda karibu zote hapa Tanzania, na nimekutana na wanachama wetu wa Chadema, nimesalimiana na watu wengi na nimefanya kazi hiyo bila kubugudhiwa, na huu ni mchakato wa ndani ya chama. Hatujaanza sisi
Haiwezekani kuwa mchakato wa ndani ya chama huko ndani ya basi, huko barabarani. Hiyo ni ndani ya chama kweli? Maanake uliwahi kutiwa msukosuko mkoani Singida kwa kuwa na mikutano ya ndani.
kijijini Itaja, nimekumbuka.
Hata kama uliwahi kuzuiliwa kufanya mkutano wa ndani kijijini Itaja huko, imekuwaje safari hii ukaruhusiwa? Una na basi kabisa limeandikwa jina lako linatangaza, maana ni kampeni za moja kwa moja. Kwa nini polisi wanakupendelea wewe?
Moja, sidhani kama polisi wanampendelea mgombea yeyote katika kinyang'anyiro hiki, sidhani. Nadhani polisi waendelee kufanya kazi za viapo vyao na kwa kadri wanavyoweza, na mimi napenda kusema sio sahihi kwa watu mara zote kulaumu vyombo vya ulinzi na usalama in a blanket manner. Inawezekana paroko moja akafanya kosa, haina maana kanisa Katoliki lote limefanya hilo kosa au limekuwa na mtazamo huo. Kwa hiyo hilo niliweke wazi, na naamini polisi au vyombo vingine vya usalama nchini ni watu ambao wana familia zao, wanaipenda Tanzania kama ambao mimi na wewe tunaipenda, na wanapenda kuona siku iliyo njema, na tuko tayari sisi kama Chadema kufanya kazi nao. Hatutakuwa na jeshi letu jipya, hatutakuwa na polisi wetu wapya, hatutakuwa na TAKUKURU wapya, wana usalama wapya katika kuiendeleza Tanzania. Vyombo hivi vya ulinzi na usalama huwa vinakuwa improved tu, vipo, ndio uwepo wa Jamhuri ya Muungano, na nadhani wao waendelee kufanya kazi na kulinda viapo vyao, na wale baadhi ya wanavyombo kama wana era wanakosea kwa makusudi au bahati mbaya, waendelee kuwajibishwa kuhakikisha kwamba kwa kweli mtu wa CCM asiumizwe wala mtu wa upinzani asiumizwe. Na kwa vyovyote vile nitakwambia, mimi ninaamini katika taifa ambalo litakuwa na vyombo imara vya ulinzi na usalama, vyombo imara vilivyo na weledi, ambavyo maslahi yao tu ya kwanza yanaangaliwa ili waweze kuitumikia hii nchi, kwa sababu kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha Tanzania iko salama na watu wake na mali zao ziko salama. Na ni jambo ambalo napenda kusema mara nyingi na kuondolea wasiwasi wale ambao wanatazama siasa za upinzani kama za shari, kama za mkao wa kuja kubadilisha kila mtu. Huo sio mpango wetu. Mpango wetu ni kubadilisha mifumo ya uendeshaji wa taifa hili kwa vizazi na vizazi vitakavyokuja, ili taifa hili liwe taifa la watu, sio tu weledi, lakini taifa la kizazi chenye adili ambacho kwa kweli katika hali ya kawaida kitafanikiwa.
Ni maeneo gani makuu ambayo umeyaweka kama ya kutoa kipaumbele? Ni masuala gani yale makuu ambayo unadhani kwamba haya ukipata nafasi na ukiwa ndio mkuu wa nchi utayashughulikia mara moja?
Jenerali moja, kuna sintofahamu nyingi sana Tanzania. Kuna watu wengi wamepigika ama ndani ya nyoyo zao wanalia, na wengine kwenye nyuso zao. Tunataka tuwaletee Watanzania tabasamu tena katika nyuso zao. Kuna mahali niliwaambia tungependa kurudisha tena kuitengeneza ile Tanzania ambayo ni amazing Watu wengi waifurahie tena nchi yao. Kwa hiyo nitataka na nitapenda kuleta tume ya maridhiano ya kitaifa mara moja. Kama kuna mahali watu walikosana, wana CCM na wana Chadema, wafanyabiashara na serikali, mahali popote ambako mtu alionewa kupitia vyombo vya sheria, tunataka tume ya maridhiano ilirekebishe taifa hili tena, na Watanzania wawe wamoja tena, na Wazanzibari na Wabara wawe kitu kimoja tena. Tume ya maridhiano kwa Tanzania sasa hivi ninavyoona mimi itakuwa ni jambo la muhimu la mara moja la kufanya. La pili, tunataka tuiandike upya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba hii ndio inaondoa sintofahamu nyingi sana, ni namna gani nchi inaendeshwa kimfumo. Kwa mfano, madaraka kamili ya dola yanaanzia hapa, yanaishia hapa. Madaraka ya mahakama ni haya, madaraka ya bunge ni haya, na kuondoa mwingiliano ambao umetokana na kuweka checks and balances katika mifumo ya uendeshaji wa nchi. Na tutakapofanya hivyo, tumeamua na nadhani ningependa kuliweka wazi, mimi nikiwa mgombea urais nitalisema, nikiwa Mungu akipenda nikachaguliwa kuwa rais wa Tanzania, ndio jambo la kutekeleza katika siku za mwanzo ni kuanzia utekelezaji wa azma hiyo kwa kuchukua draft au rasimu ya katiba ya Tanzania kama ilivyoandikwa na tume ya Jaji Warioba. Hapo ndipo tutakapoanzia na kuendelea mbele kwa kuwashirikisha tena upya Watanzania wote. Na hilo ni jambo la pili muhimu na mahususi. Na wakati tunaenda, kwa sababu tunataka sasa tuweke maridhiano, moja ya kazi ambayo nitataka tufanye ni kufuta sheria zote kandamizi, sheria zote ambazo zinavunja katiba ya nchi, zinaingilia uhuru wa watu, zinaingilia haki za msingi za binadamu, sheria zote ambazo kwa kweli zimekuwa ni kero badala ya faida, tutaziondoa. Kwa hiyo tutakuwa na kazi ya kueliminate baadhi ya sheria zilizoko Tanzania, na kama sio lazima tuzireplace, hatutazireplace, lakini kama kutakuwa na lazima wa kuzifikiria upya, kuzifanyia amendment kubwa au kuzibadilisha kabisa, tutafanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa sio kwa ajili ya wanachadema au wapinzani ambao sasa hypothetically ndio tutakuwa tumechukua nchi. Tunaijenga Tanzania kwa ajili ya Watanzania wote.
Ukizungumzia sheria kandamizi na sheria mbovu, Jaji Francis Nyalali mwaka 1992 alizitaja sheria 40 ambazo zilitakiwa zifutwe au zirekebishwe sana. Hazikufutwa na zimeongezwa nyingine kandamizi zaidi.
Kandamizi zaidi.
Kwa mfano, sheria ya mwaka 2016 ya huduma kwa vyombo vya habari, sheria ya maudhui ya mtandao, sheria ya takwimu na kadhalika, na hujumu uchumi na kadhalika.
Hujumu uchumi.
Sasa ni njia gani tutatumia kuwashawishi wenzako kwamba hizi sheria lazima zifanyiwe marekebisho au ziondoshwe kabisa?
Kwa kutumia bunge la kwanza tu, immediately baada ya bunge kuapishwa, moja ya jambo la kwanza, kumbuka tutakuwa tayari tumeunda tume ya maridhiano ya taifa. Na moja ya jambo ambalo tume ya maridhiano ya taifa italifanya ni pamoja na kuangalia kuna baadhi ya watu wamejikuta wameonewa kutokana na sheria zilizokuwa zenyewe tu ni kandamizi. Hata kama umekutwa ni mtu amefanya kosa fulani bila kutaja ni kosa lipi, huyo mtu anapaswa tu apate dhamana. Huyo mtu anataka apelekwe moja kwa moja kwa jaji, serikali au washtaki wake waweke mashtaka yake wazi, yeye apate nafasi kupitia wakili au yeye mwenyewe kujitetea. Ni natural justice. Unapokuwa umezifuta hizi, una maisha, wanasema maisha haya tunaoishi, kila mtu Mungu amempa masaa 24, sisi wote. Unapoyadeshi maisha ya mtu gerezani kwa siku moja, kwa mwezi, kwa mwaka, miwili, mitatu, ni nini kinatokea kwa familia yake, kwa watoto wake, kwa mke wake? Ni jambo ambalo kwa kweli lazima tulitazame kwa Mtanzania mmoja ambaye atakuwa ameumia. Mimi nadhani bunge litakalokuja tutakubaliana kwanza kuzifuta. Itakuwa ni furaha kubwa sana mimi nikiwa rais kuchukua kalamu ya wino mwekundu na kuzifuta sheria ambazo zitakuwa zimefutwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wangu.
Mwaka 2015 kipindi kama hiki, vyama vya upinzani walikuwa na kitu walikiita UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi, na mkamsimamisha mgombea mmoja. Kuna mipango gani ya kufanya angalau maridhiano na maelewano miongoni mwa vyama vya upinzani ili kuwa na mkakati wa kuweza kupambana na kukabiliana na CCM?
Niseme tu kwa ujumla, chama chetu Chadema kimefungua milango ya mashirikiano, kimefungua milango ya majadiliano ya aina ya ushirikiano ambao tunaweza tukaufanya sisi na vyama vingine vya upinzani kuelekea uchaguzi 2020. Na majadiliano hayo yako, kuna aina mbili ya majadiliano. Moja, kamati ya wataalamu ambayo inaongozwa na katibu mkuu kwa upande wetu na viongozi wengine kwa upande wa ACT, nadhani makamu mwenyekiti. Lakini kamati ya summit ni kamati ya viongozi wakuu ambao inaongozwa na wenye viti wa vyama, na majadiliano hayo tayari yameendelea, wamekutana mara kadhaa na wanaendelea kukutana mara kadhaa. Kitu ambacho tunaweza nikakisema kwa sasa hivi, itoshe tu kujua kwamba chama chetu kiko tayari, kimefungua milango ya majadiliano, lakini tangazo mahususi kwamba tumekubaliana nini ni mpaka kamati yetu ya viongozi wakuu ambao tunaita summit watakapokamilisha, watakapoelewana, watautangazia umma wa Tanzania aina ya ushirikiano ambao watakuwa wamekubaliana kwamba ndio tunaoenda nao katika uchaguzi mkuu wa 2020.
Unaweza kutuambia nini kuhusu wale wana Chadema, wanachama wa chama chako ambao waliona ni bora watangaze kuunga mkono juhudi za
Watimkie.
Mheshimiwa juhudi za Mheshimiwa Rais na wakatoka ndani ya chama chenu na wakajiunga na chama tawala? Walikuwa na lengo gani? Wamewaumizeni kiasi gani? Na nini hasa mnadhani kwamba wamefanikiwa kufanya, labda kukidhoofisha chama au hamna habari nao?
Mimi niseme tu kwamba katika chama cha kisiasa tunamthamini kila mwanachama, tunamthamini kila mtu. Uwe kiongozi katika chama, uwe mwanachama wa kawaida katika chama chetu, tunakuthamini, uwepo wako tunauthamini. Kwa hiyo mwanachama mmoja anapokuwa ameondoka au kiongozi mmoja, anatuumiza, anatukwaza, watu wanasononeka, anatudhoofisha, anatufanya tufikirie. Lakini niseme kwamba hatujapoteza sisi wanachama waaminifu wa Chadema kabisa, wamebaki. Kuna baadhi ya viongozi ambao kutokana na utashi wao binafsi, na mimi nisingependa hapa niongee kwa kumlaumu mtu yeyote au kwa kuweka inuendo kwamba aliondoka kwa sababu ya alikuwa anakimbilia kitu fulani. Mimi ni nani mpaka nimsemee mtu? Lakini nasema kuna baadhi ya viongozi ambao kwa sababu zao wenyewe waliondoka. Moja, wafahamu kwamba wanachama wa Chadema walisikitika kwa sababu Chadema family ni family yenye upendo, na tulikuwa tunapendana, tulikuwa tumeshikana, tunamhitaji kila mtu awepo katika chama hiki. Na walipoondoka wakahamia Mapinduzi, wengine walikuwa wabunge, wengine walikuwa madiwani, wengine walikuwa na nafasi zao mbalimbali wakaziacha, wakaiacha nyumba yetu, wakaacha nafasi zao zikiwa ukiwa. Lakini wafahamu bendera ya Chadema ikali inapepea. Mahali ambako waliondoka, watu wakadhani kwamba bendera ya Chadema itashushwa, haitapepea tena. Bendera iliendelea kupanda na zingine zikapanda na zingine zikapanda. Alipoondoka kiongozi mmoja, wakaja wanachama wengine wapya 1000. Kwa hiyo walikoenda kule, sisi tunawatakia kila laheri na unajua kilichowatokea. Ambacho naweza nikasema ni kwamba chama hiki ni imara sasa hivi kuliko wakati wowote. Na wito ambao mimi nautoa kwa wanachama wetu na kwa wale ambao sasa wanatoka Mapinduzi na sehemu zingine wanatujia, Chadema inawakaribisha wote, walio mbali na karibu, na familia hii tutaendelea kuikuza, na labda kuna mahali au mambo ya kujifunza sisi kama chama tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuhakikisha kwamba umoja ndani ya chama unaimarika, itifaki yetu, viongozi wetu tunaendelea kushikana nao vizuri, ili mradi tuhakikishe kwamba pawa ya kisiasa mtaji wake ni watu tunaulinda. Na tunapoenda sasa kwenye uchaguzi, tutaenda kama jeshi moja lililo na mchunga mmoja, ili tuweze kuwaletea Watanzania ushindi wanaotarajia.
Ni sera gani za kiuchumi ambazo unataraji kwamba wewe ukipata nafasi ya kuwa rais na chama chako kikachukua madaraka utazipa umuhimu mkubwa zaidi, utaziwekea mkazo zaidi ukiwa madarakani?
Moja, tutabadilisha, tutareform, niseme neno zuri, tutahuisha, labda niseme tutahuisha mfumo wa kodi wa Tanzania. Na tutahuisha mfumo wa kodi wa Tanzania katika mambo yafuatayo. Moja, tunataka tuhakikishe kwamba mzigo wa kodi ambao wanatwikwa watu wachache kodi kubwa unapunguzwa, ili mzigo wa kodi tupanue kitu kinachoitwa wigo wa kodi. Tutapanua wigo wa kodi kwa maana ya kuongeza aina ya vyanzo vya fedha serikalini, idadi ya walipa kodi, lakini walipa kodi hao mizigo yao ya kodi ipungue. Na katika mifumo ya uchumi duniani, kila ukipunguza kodi, mapato ya kodi huwa yanaongezeka, kwa kuwa watu wanalipa kodi kwa furaha, kwa hiari, kwa utayari, na inakuwa ni jambo ambalo kila mtu anakimbilia kama fursa ya yeye kujiendeleza. Kingine, ukipunguza kodi, uwekezaji mdogo wa kati na mkubwa huwa unaongezeka. Ni namna fulani tu ya kuvutia tunachokiita investment generally. Una small scale investment inafanywa na watu wa kawaida, kwa sababu ni imani tu, mtu imani ikiongezeka anawekeza. Halafu la pili, mid scale investment, hizi investment za kati na large scale ambazo mara nyingi huwa zinaitwa FDIs, foreign direct investment. Sasa tutapunguza kodi ya pay as you earn ambaye mfanyakazi wa kawaida anatozwa na serikali, kuhakikisha kwamba wewe kama ulikuwa unailipa serikali kodi ya 100,000, tutataka uilipe labda shilingi 70,000, kwa sababu 30,000 kibaki mfukoni kwako ina matumizi bora zaidi kuliko serikali itakavyoitumia hiyo hela. Na tutaongeza kinachoitwa purchasing power parity, uwezo wa kila mtumiaji au consumer kuwa na uwezo wa kununua vitu zaidi, na uchumi unakuwa unapoongeza idadi ya watumiaji wa bidhaa na mali, mzunguko wa fedha unaongezeka. Unashangaa mama ntilie anauza zaidi, mtu aliyekuwa anafanya kazi dukani anauza zaidi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tutapunguza vile vile kodi ya ongezeko la thamani ya VAT, na kama unavyofahamu, ili tuweze kuwa competitive kama economy, ni lazima tuangalie tuna compete vipi na Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwanza watu ambao tuko nao katika uchumi wa pamoja. Na VAT, ongezeko la thamani kwa Tanzania, ni lazima aidha iendane na nchi zetu majirani, kwa sababu inahusika moja kwa moja na uzalishaji na output katika consumption ya wananchi, viwanda na kadhalika, na ushindani wa Tanzania katika nchi ambazo ni majirani. Kwa hiyo tutaangalia mifumo tu ya kodi, na ninachosema ni kwamba kodi zitapungua, kodi za aina zote zitapungua katika kiwango ambacho tutaelewana. Halafu kingine ni namna gani kodi inatozwa. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba kuna baadhi ya watu wameadhibiwa kikodi kwa sababu ya kisiasa na kadhalika. Hatutataka mwana CCM yeyote ama mwana Chadema siasa iingilie kwenye ulipaji wa kodi. Kodi itakuwa ni swala la kodi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haitampendelea mtu yeyote na haitamwonea mtu yeyote kwa sababu zozote za kisiasa au zinginevyo.
Na hii equitable application ya sheria ya kodi itasimamiwa pia na mahakama zote zinazohusika kuhakikisha kwamba TRA na walipa kodi wote wanaenda katika mfumo ulio wazi na wa pamoja. Na la pili ambalo ningependa sana kulisema, tunataka tuhuishe kilimo katika ujumla wake Tanzania. Lakini kabla sijagusia swala la kilimo, tuna maeneo matatu muhimu ya uchumi ambayo ningependa tuyaangalie. Na moja ni Mtwara Development Corridor, pili ni Central Development Corridor, tatu ni Tanga Development Corridor, tunaita Northern Development Corridor. Sasa nikianza na Mtwara, tunachotaka kufanya ni nini? Tunataka tuhuishe tena bandari ya Mtwara, na tunataka tuhuishe eneo lote ambalo lina uchumi wa gesi asilia na mafuta. Tunataka tuhakikishe mataifa yote ambayo yalikuwa yameonyesha interest ya kujenga liquefied natural gas, LNG plant ambayo thamani yake ilikuwa ni kama paundi za Uingereza zaidi ya bilioni 8. Ile plant inajengwa ili kuweza kufua gesi asilia, hiyo gesi itumike ndani ya nchi, lakini iuzwe katika masoko ya nchi majirani na kimataifa.
Lakini mbona hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanasimamiwa na serikali ambamo wewe mwenyewe ulikuwa waziri na hayakuendelezwa?
Ninazungumzia kitu ambacho tunataka kufanya, na kama hayajaendelezwa bahati mbaya, ndio maana tunaomba ridhaa kuweza kuchaguliwa tuendelee. Na uona ukanda huu wa Mtwara ambao umeachwa nyuma sana, ukizingatia fiasco iliyotokea kwenye korosho, aina gani ya treatment ya wakulima na kadhalika. Kwa hiyo tunataka tukimaliza, tunaimarisha bandari ya Mtwara kwa kadri ambayo serikali ya sasa hivi imefanya, sisi tutaongezea kumalizia na kujenga reli kuanzia Mtwara kwenda Mbamba Bay, maeneo ya Liganga na Mchuchuma, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo ya nyanda za juu kusini yanayotoa kwa wingi malighafi fulani fulani mahususi na hasa makaa ya mawe yatateremka moja kwa moja mpaka bandari ya Mtwara, yatauzwa Tanzania na katika masoko mengine. Kuna uchumi wa kutosha katika eneo la Mtwara Development Corridor ambao tutaufufua kama ukanda moja wa uchumi na utahusianisha pamoja na mambo mengine, kilimo, kufufua ajira kwa vijana na maeneo mengine ambayo sidhani kama nina muda wa kuelezea sasa hivi. La pili, tunatazama Central Development Corridor. Na hili ninalolizungumzia ni kitu kinaitwa transport economics. Kuna uchumi wa kutosha kwa sababu Tanzania Mungu ameijalia, sisi ndo tuko baharini na tuna nchi ambazo ziko landlocked kibao tu, zinategemea lazima waje Tanzania wachukue bidhaa zao warudi. Ni unafuu gani tunawapa? Tunawatengenezea mazingira yapi ambayo watatumia bandari zetu daima na daima na daima katika mahusiano ya kiuchumi na kijamii ambayo yamejengeka na tukaimarisha. Kwa hiyo moja, tutaifufua upya bandari ya Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo ilikuwa almost ifanyike, sijajua kilichoendelea, lakini bandari ya Bagamoyo ina capacity kubwa sana ya kusaidiana na traditional port ya Dar es Salaam. Hizi bandari mbili zitafanya bandari ya Mombasa iwe ni mtoto kwa maana ya ability na capacity. Kwa hiyo mizigo inayoenda kwa Wakongomani DRC, inayoenda kwa Wanyarwanda, inayoenda na nchi hizi zingine zote kutokea bandari ya Bagamoyo na Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kuongeza ukubwa wa free port kule Isaka na sehemu zingine na kuimarisha reli. Na nashukuru Mheshimiwa Rais ame move quite fast kwenye swala la Central ya Standard Gauge Railway. Sisi hiyo reli tunataka iende mpaka Rwanda, Kigali, na baadaye ikiwezekana tutazungumza na Wakongomani iende mpaka kwao. Lakini point yangu ni hii,
Sasa kama Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri namna hiyo, kwa nini usimuunge mkono kwa juhudi zake?
ni maono hayo ni maono ambayo yako roborobo. Mimi ninachozungumzia ni comprehensive plan ya kuifanya Tanzania hii iwe lulu katika Afrika tena.
Ndio.
Kujenga reli mpaka hapa na Dodoma bado haitoshi. Ni lazima tuhakikishe kwamba reli inafidi kwenye bandari.
Ukiwa na standard gauge railroad haitoshi kufidi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Uwezo wa bandari ya Dar es Salaam ni mdogo. Lazima uwe na bandari ya Bagamoyo ambayo kwa pamoja inaweza ikawa tu ni system ya bandari ya Dar es Salaam, tawi la Bagamoyo kwa mfano, ili hii bandari mama ya Dar es Salaam pamoja na tawi la Bagamoyo iweze kuifeed hii railroad, mizigo inayokuja iweze kuingia katika hizi nchi. Moja, tutahuisha sana uchumi katika maziwa makuu. Pili, tutahuisha uchumi wa ajabu na ajira kwa mamilioni kwa Watanzania katika tasnia ya mambo mengi ambayo wanajihusisha nayo. Na you can imagine ukiwa na hii entity mbili ya railroad na railroad transport na mabandari haya mawili, ni game changer katika uchumi wa Tanzania, hata kama tusingekuwa na bandari nyingine yoyote. Na upande wa kaskazini tunalitazama Northern Development Corridor. Tutayatazama mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuendeleza utalii, kilimo na mambo mengine ambayo yako kaskazini mwa Tanzania, lakini usafirishaji wa bandari, tutatumia bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga tutaimarisha mahusiano ambayo tayari yako signed kati ya sisi na Uganda, tutaendeleza, lakini tutahakikisha kwamba ile railroad inakamilika, itaambatana na barabara, a super highway ambayo inaunganisha Tanga na eneo la Ziwa Victoria ambako ndio Waganda watachukulia mizigo yao, na kuhakikisha kwamba Uganda daima dumu atakuwa ni mteja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nadhani nasema hivi kwa sababu tukiwa na macorridors ya maendeleo haya matatu ni game changer kwa namna gani sisi moja tutafufua soko la ajira katika kiwango cha juu sana Tanzania. La pili, tutaimarisha sio tu nguvu kazi watu, lakini kuhuisha ufahamu, weledi na kuleta teknolojia ya uendeshaji wa biashara na maeneo mengine ambayo tunahitaji katika uchumi wetu kwa kutumia watu ambao wamebobea katika yale maeneo na kuhakikisha kwamba wanawafundisha vijana wetu wa Tanzania kuhodhi utaalamu huo kwa vizazi vijavyo.
Sera zako na za chama chako kuhusu ardhi ziko vipi? Kwa sababu Watanzania walio wengi, asilimia takriban 80 wanaishi kutokana na ardhi, na wanahitaji mambo fulani fulani, huduma fulani fulani, au sheria fulani fulani ziwekwe sawa ili waweze kunufaika kutokana na rasilimali yao hiyo kubwa ambayo ni ardhi.
So Jenerali, umesikia muziki ule wa zamani unasema embe dodo limelala mchangani. Ulikuwa unaucheza, sio?
Ndio
Embe dodo, embe dodo limelala mchangani.
mchangani.
Sasa Tanzania ni embe dodo katika Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni embe dodo lililolala mchangani, linataka lifukuliwe, watu washangae ni nini walikuwa nayo mikononi, na unaulizwa una nini mkononi, ili uweze kuanza hatua katika maendeleo ya nchi, ya mtu, ya taifa. Jambo la kwanza unaulizwa ni kitu gani ulichonacho mkononi. Tanzania inayo ardhi ukubwa wa Kenya na Uganda ukiziunganisha, utajiri wa asili ambao Mungu aliwaruhusu wa Tanzania kuwa nao. La kwanza, tutamuondolea Rais wa Tanzania mamlaka ya kuhodhi na kumiliki ardhi ya Watanzania wenyewe. Pili, tutamruhusu Rais wa Tanzania kuendelea kuwa title holder. Ataendelea kushikilia hati miliki ya ardhi yote ya mabarabara, ya reli, ya bandari, ya hifadhi za taifa, milima, labda maeneo ya maziwa, maeneo yote ya majeshi, maeneo yote ambayo ni ya umma, title yake itamilikiwa kwa niaba ya Watanzania kama ilivyo na rais. Lakini ardhi yote ya kwako jenerali, ya nyumbani kwako, ardhi ya kurithi wewe unaotaka kuachia vijana wako, ardhi ya kununua unaotaka kuiuza, itakuwa ni mali yako binafsi. La tatu, tutapiga marufuku serikali kutoza mwananchi wa Tanzania kodi ya pango la ardhi.
Kwa kuwa haitakuwa mali ya serikali tena. La nne, tutarejesha na kuleta tutakachokiita utoaji wa hati miliki wa daima, kwa Kiingereza wanaita freehold title.
Freehold.
Kwa hiyo Mtanzania atakuwa akipata hii hati ni ya kwako milele na milele na milele, amina. Utamuuzia mtu yoyote ukitaka, utaiacha kama ilivyo ukitaka. Lakini game changer katika uchumi ambao ningependa Watanzania wengi wanaoangalia program ya Jenerali waione ni kwamba tafsiri pana ya sera hii ambayo tunaileta ni kwamba moja, itampatia takribani niseme kila Mtanzania mali ya ardhi isiyohamishika, mali isiyohamishika ambayo itakubalika katika amana za mabenki, amana za fedha, na kumruhusu Mtanzania yeyote aende benki kama ana ulazima wa kukopa, atumie hizo kama amana za kuweza kujiendeleza, kujikimu na kadhalika. Na ambacho tutakuwa tumefanya, umesikia ile wanaita creation of wealth, itakuwa ni embe dodo limelala mchangani, na ghafla tumeleta tafsiri pana ya kumwambia Mtanzania ulikuwa umekalia thamani. Na sisi kwenye sera zetu pia tumesema kama jenerali una shamba la eka 100, 500, 150, 10, 20, utamiliki hiyo ardhi milele, lakini chochote kilichoko chini ya ardhi, iwe mafuta, iwe mali, iwe madini, ni mali yako. Kama serikali imegundua mafuta kwamba yako kwenye ardhi ya jenerali, itabidi ije na ikae na wewe izungumze, ili daima dumu uwe sehemu ya partnership au ya umiliki wa kile ambacho kiko chini ya ardhi yako. Unachokifanya ni nini? Unaruhusu Watanzania waifaidi nchi yao. Alichokisema Nyerere ni nini? Tanzania nakupenda kwa moyo wote, na Tanzania nitakulinda kwa moyo wote, na Tanzania inapaswa ikulinde wewe Mtanzania kwa moyo wa Tanzania wote.
Sawa, sera moja muhimu sana ya Chadema ni kuhusu mamlaka kwenda kwa maeneo kwenye local government, ugatuzi. Nadhani Wakenya wameipa jina la Kiswahili ugatuzi. Nini hasa lengo la sera hii, na wewe ukiwa rais utaitekeleza vipi? Kuna watu wanadhani kwamba ugatuzi utaleta majimbo, majimbo yanaleta kugawanywa, inaweza kuzua ukabila na hisia za kutengana tengana, lakini wewe unadhani utaifanyaje ili iweze kuimarisha bado umoja wa nchi, hata kama katika kiutawala kuna utaratibu ambao unafanyika ili watu waweze kuamua masuala yao wenyewe katika local areas?
Wasiwasi au kupandikiza hofu ndio kitu ambacho kimeifikisha CCM hapa tulipo. Sisi tunachosema ni kwamba Watanzania wasipandikizwe hofu ya aina yoyote, ikiwa ni pamoja na hofu ya mabadiliko chanya ambayo tunahitaji. Nilikuwa nasikiliza Wakenya wanaimba wimbo, wanasema Mungu akileta mtoto huleta na sahani yake. Mungu alipoiandaa Singida, Singida nilikotoka mimi, aliandaa na sahani yake. Tukajikuta watu walikuwa wanasema nyie ni watu wa chini maskini, kumbe tumekaa kwenye dhahabu, tumekaa kwenye almasi, tumekaa kwenye fursa ambazo hatukuzijua. Mtwara wamekaa kwenye korosho, wamekaa kwenye gesi ya mafuta, Kilimanjaro wamekaa kwenye mlima mkubwa kuliko yote Afrika, wamekaa kwenye ardhi nzuri ya kilimo. Kila mahali Mungu ameleta sahani, sahani zipo. Kwa hiyo sisi tunachosema, moja, tuondoe hofu miongoni mwa Watanzania. Pili, sisi tutafanya ugatuzi wa madaraka, na hili jambo litatokana pia na yale marekebisho mapana ya katiba. Tutayaweka haya maswala kwenye katiba mpya, na tuanze na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar. Kumbuka tumekuwa kwenye ndoa na Wazanzibari kwa maana ya Tanzania na bara na visiwani kwa miaka zaidi ya 50. Malalamiko yake ni lukuki. Tunataka tuyaondoe malalamiko yote yanayohusiana na muungano, ili muungano wa hawa watu, haya mataifa mawili uwe muungano wa mapendo na mapenzi ya daima, na malalamiko yote ambayo wanayasema Wazanzibari na yale ambayo wanayasema Wabara tutayatanzua once and for all katika mazungumzo ya wazi tutakayoyafanya katika prosesi ya katiba mpya. Na tunataka Zanzibar kamili yenye mamlaka kamili, utaifa wa Zanzibari. Tunataka Watanzania bara wenye utaifa na mamlaka kamili, na tutaangalia kwa sababu hakuna maswali magumu jenerali huwa hayana majibu rahisi, na therefore Watanzania tutajikita kama nchi wote tupate fursa ya kuamua kwamba tunayatatuaje, tunayajibuje maswali magumu yanayohusiana na sintofahamu ya muungano wetu mpaka tuyatatue. Commitment yetu ni kwamba tutaruhusu hili swala lije kwa Watanzania na tuliamlie tena kwa mara nyingine, na mwisho kutakuwa na kura ya kufanya maamuzi hayo. Sasa tutaangalia namna gani kama sehemu ya hayo maamuzi, best way ya mambo gani yateremke chini katika ngazi za chini za utawala, wananchi wajiamulie ni kiasi gani ruzuku ya serikali kuu itakuwa haiamuliwi juu, inaamuliwa tu kwamba ruzuku itoke kwa formula hii iende huko chini, lakini matumizi ya hiyo ruzuku yafanyike katika maeneo ya watu. Ni jambo ambalo tutalizungumza, lakini ni itoshe mi kusema kwamba tuna azma ya kuhakikisha mamlaka yanazidi kwenda kwa watu.
Kwa sababu wewe ulikuwa waziri katika serikali ya CCM, bila shaka ulikutana na changamoto nyingi, na mojawapo nakumbuka, kama nakumbuka vizuri, ilitokea kashfa kwamba wanyamapori walitoroshwa kwa njia za ambazo ziliwastaabisha watu wengine. Kwa mfano twiga kuingizwa ndani ya ndege, watu wakafanya mchezo kama mzaha kidogo, twiga anakaaje kwenye ndege na shingo yake ile na kadhalika.
Kwenye ndege
Hebu tueleze, kwa sababu hii inaweza kuwapa taswira watazamaji kwamba huyu bwana akija kuwa rais anaweza akasaidia kudili na matatizo haya, kwa sababu aliwahi kukutana nayo
changamoto hizo.
huko nyuma na wakawapata imani kwako. Tafadhali tuwe
La kwanza, nilipata fursa na heshima kubwa ya kufanya kazi kama waziri katika utawala wa awamu ya 4 ya Rais Jakaya Kikwete. Moja, ilinipa exposure kubwa sana ndani ya nchi katika mifumo ya utawala na usimamizi wa rasilimali za nchi, lakini vile vile ilinipa exposure kubwa sana kimataifa kufahamu mifumo ya uendeshaji wa nchi, maingiliano ya mahusiano kati ya nchi yetu na nchi zingine, jambo ambalo nadhani ni mubashara kabisa wakati naomba ridhaa hii ya kuiongoza Tanzania. Lakini la pili, unapokuwa kiongozi katika wizara mahususi na nyeti kama maliasili, unakutana na changamoto nyingi. Moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo ni changamoto ya kusingiziwa na kuzushiwa uongo. Imeandikwa katika vitabu zamani, usimshuhudie jirani yako uongo. Na kumekuwa na hii kashfa, wanasema Nyalandu atuambie twiga wetu aliwapeleka wapi? Sasa niseme kulikuwa na kashfa ya twiga Tanzania, lakini tofauti yake ni hii: twiga walitoweshwa, walitoroshwa, walipanda ndege, mi sijui, lakini kashfa ya twiga ilitokea waziri akiwa Ezekiel Maige. Ndio wakati pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako kuna rekodi katika serikali ya kutokea kashfa ya wanyama ikiwepo twiga kutoroshwa nje ya Tanzania. Baada ya Ezekiel Maige kumaliza muda wake, alikuja Shamsa Mwangunga kama waziri. Alipomaliza Shamsa Mwangunga, alikuja Jumanne Maghembe. Alipomaliza Jumanne Maghembe, alikuja waziri anaitwa Kagasheki. Alipomaliza Hamisi Kagasheki, alikuja waziri mimi Lazaro Samuel Nyalandu.
Hamis.
Mimi ni waziri wa tano tangu kashfa ya twiga itokee. Unanihusishaje? Yaani ni sawa na uniambie masuala yaliyotokana wakati wa uhuru Yaani wakati Nyerere anadili na wakoloni, uje umuulize Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwamba ile kashfa ya wakoloni walipohamisha box fulani, tuambie, utakuwa unamwonea Mheshimiwa Magufuli. Na clearly ukileta swala la twiga wanyama kuhamishwa, utakuwa unamwonea Lazaro Nyalandu. Na mimi nadhani Watanzania walifahamu hili kwamba moja ni uzushi, pili ni uongo ambao ulikuwa umetungwa, na unapokuwa umefanya kazi ya kutukuka miaka yote ya uwaziri, hakuna mawaziri wachache sana walipita maliasili wasifukuzwe, wasiondolewe kabla ya muda wao. Lazaro Nyalandu nilianza nikafanya kazi muda wote mpaka nikamaliza na rais na nikapewa cheti. Na baada ya hapo mimi nimekuwepo Tanzania, sijawahi kuitwa, sijawahi kushtakiwa kwa kosa lolote la matumizi ya madaraka, uendeshaji wa shughuli zangu au kazi yote niliyoifanya kama waziri. Nimehama CCM, niko upinzani, pia sijawahi kuitwa wala kushtakiwa. Ni muhimu unapomtaka kumtukana mtu akutukanaye hakuchagulii tusi. Ni vema watu wakawa na fadhila kwa mambo ambayo kwa kweli Mungu alitujalia tukaisimamia nchi hii kwa heshima na mapenzi makubwa.
Sasa kwa hiyo hatua iliyobaki sasa hivi ni jina lako pamoja na wenzako wawili kupelekwa mbele ya Baraza Kuu na hatimaye mbele ya mkutano mkuu. Na mnakwenda nyote watatu mkiwa nyote mna nia moja, ni kupepeza bendera ya Chadema katika uchaguzi wa rais hapo ifikapo Oktoba. Na unaamini kwamba mtakwenda kama marafiki, hamna msuguano isiyokuwa ya lazima?
Ninaamini hakuna msuguano wowote ambao usio wa lazima ambao unaweza ukajitokeza. Ninaamini tunakwenda kama washindani ndani ya chama, lakini tunakwenda kama watu ambao tunaongozwa na chama kimoja, nia moja, na tuna nia kimoja cha kukiunganisha chama chetu, na baraza kuu litapiga kura na mshindi atapatikana. Kama italazimika wawili waende kwenye mkutano mkuu, itategemea na maamuzi ya chama, lakini mwenye mamlaka ya juu ya mwisho itakuwa ni mkutano mkuu kuamua atakayepeperusha bendera ya chama chetu ni nani. Na nikuhakikishie tu na niwahakikishie wanachadema na Watanzania, mwisho wa yote sisi tutakuwa jambo moja, tutakuwa tumeungana, tutakuwa tuna utayari wa kuipeperusha hiyo bendera kupitia kiongozi wetu, na ni matumaini yangu ikiwapendeza wanachadema na wakiona vema wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu, wataniruhusu na naomba waniruhusu niingie katika malango yao, niwe mpeperusha bendera ya chama chetu, na tujiandae kuirudisha tena, kuichukua Tanzania na kuirejesha mahali ambako Mwalimu Nyerere alikuwa na maono nayo, Tanzania ya Watanzania.
Imekuwepo taswira kwamba mshindani wa kwanza katika grupu yenu nyote wa watu wa vyama vya upinzani angekuwa ni Tundu Lissu. Hii haikupi tabu? Unaona kama nafasi zako ziko sawa sawa?
Ni kama nilivyosema, ni utaratibu wangu kutokusemea moyo wa mtu mwingine, lakini mimi ninachosema ni kwamba jana kulikuwa na kura na kura ni namba tu ambazo namba huwa hazidanganyi, na nashukuru wajumbe wa kamati kuu kwa ushindi walionipa. Kwa tunaenda kwenye baraza kuu nikiwa clear front runner wa Chadema, na nafuatiwa na wenzangu akiwepo Mheshimiwa Tundu Lissu na Mayrose, na sisi wote kwa pamoja tunaenda kama timu, na kama nilivyosema, wajumbe wa baraza kuu wataamua ni nani awe mpeperusha bendera, na tutafanya ushindani wetu kwa upendo na mapenzi makubwa, tukijua kwamba chama chetu ni lazima tukiimarishe pamoja.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, na hayo ndio mahojiano yetu na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ambaye anaingia katika kinyang'anyiro hatua nyingine sasa, Baraza Kuu na mwishowe kabisa mkutano mkuu, akitafuta ridhaa ya wanachadema aweze kupambana katika kinyang'anyiro cha mwezi Oktoba kuwania nafasi ya urais. Na kama umependa mahojiano haya, naomba ulike, Uache comment na uweze kushare na usubscribe. Asante sana, tuonane tena katika kipindi hiki kinacholetwa kwako na Jenerali Online. Asanteni sana.